Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba serikali imepokea ushauri na malalamiko kadhaa kutoka kwa wafanyabiashara mbalimbali wakiwemo hao wanaofungua maduka ya pembejeo juu ya tozo mbalimbali katika uendeshaji wa shughuli nzima za biashara. Mheshimiwa Spika, nataka nikuhakikishie kazi kubwa inayofanywa na serikali sasa ni kufanya mapitio ya tozo zote, kuanzia kwa wakulima kwenye mazao yake, kwa wafanyabiashara wenyewe wanapofanya biashara, ili kutengeneza mazingira mazuri ya kufanya biashara nchini, ikiwemo maduka hayo yanayosambaza pembejeo ili kufikisha pembejeo kwa urahisi kwa mkulima. Mheshimiwa Spika, mawaziri wenye dhamana ambao wana tozo mbalimbali kwenye wizara zao zinazokwamisha ufanya biashara katika mazingira rahisi wameshakutana, na hata juzi nilikuwa na mawaziri hao kupata taarifa zao kwa pamoja, kuona maeneo yote walioyapitia na tozo zote ambazo zinataka kusudiwa kupitiwa upya. Na kazi hiyo inayoendelea sasa ikishakamilika, sasa watakutana pia na kamati ya bajeti ya Bunge, watakutana pia na Wizara ya Fedha ili kuona namna nzuri ya kuondoa tozo hizo, lakini baadaye itaenda kwenye mamlaka inayotoa ridhaa ya kuondoa kodi ikiwemo na hiyo. Kwa hiyo jitihada za serikali katika hiyo zimeshaanza, na tutakapofikia hatua mzuri tutakagua pia na maeneo unayotaja ya maduka yanayouza pembejeo ili kuwawezesha wafanyabiashara wa maduka hayo kupata pembejeo na kuzipeleka mpaka ngazi ya kijiji ili wakulima waweze kupata pembejeo. Kwa hiyo mkakati wa serikali unaendelea na tunawapa matumaini wafanyabiashara wote nchini kwamba serikali imewasikia vilio vyao na sasa tunafanya mapitio ya tozo hizo. Tutakapofikia hatua mzuri tutawajulisha na tutawashirikisha katika kuhakikisha, katika kujua ni aina gani ya tozo ambayo tunataka tuiondoe na au kuibadilisha kwa namna moja au nyingine ili muendelee kufanya biashara zenu katika mazingira rahisi.